Za shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi duniani UNHCR kuharakisha ujenzi wa kambi mpya kwa ajili ya kuwapokea na kuwahifadhi wakimbizi wa Burundi kutokana na kambi iliyopo Nyarugusu wilayani Kasulu kujaa na hivyo kusababisha baadhi ya shughuli kusuasua. Kwa sasa kambi ya Nyarugusu iliyokuwa ikiwahifadhi wakimbizi kutoka Jamhuri ya Watu wa Kongo imelazimika kuwapokea pia wakimbizi kutoka nchini Burundi. Tupate taarifa zaidi.
Mnakaa na wenzenu kutoka Kongo, si mnajua mila zenu ni sawasawa au zinatofautiana? Mila sawa, tabia sawa, tofauti eh? Kwa hiyo inabidi mkae, mvumiliane, muelewane, msigombane.
Ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mathias Chikawe aliyelazimika kuitembelea kambi ya Nyarugusu maarufu kama kambi ya Nyarugusu wa Kongomani na kujionea hali halisi. Waziri Chikawe anasema hatua ya kuwahamisha wakimbizi wa Burundi na kuanzisha kambi yao, mbali na kuwa itawezesha wakimbizi hao kukaa kwa misingi ya utaifa wa nchi wanazotoka, hii itawezesha pia mazingira rahisi ya utoaji huduma za kibinadamu na kijamii ambazo kwa sasa zinaonekana kusuasua na hivyo kuzua malalamiko kutoka baadhi ya wakimbizi.
Kwa hiyo kuna huduma ambazo zinahitajika, huduma hasa za afya zilikuwa za watu 58,000, sasa zinabidi za 100,000 na kadhalika. Na sisi hata askari polisi na wengine wamebidi waongezeke kwa sababu ya hali ya usalama wa kambi. Kwa hiyo ni kambi ambayo imejaa na huduma zake zinahitaji zikuzwe zaidi ili kuwahudumia watu wengi zaidi.
Hatua hii inaweza kuwa ni muhimu kwa ustawi wa wakimbizi hao ambao wengi wao ni wanawake na watoto wadogo.
Fact that the overcrowding conditions in Nyarugusu make it very difficult to provide the social services, the protection services, the food, even the education that these families need. And you must remember that close to 70% of the refugees are actually women and children. About 55% are children.
Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo kambi imeelemewa, watu ni wengi. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa kwamba waliopo katika kambi ambao wamewakuta wenzao Warundi watafutiwe eneo la kuishi ambao tayari serikali imeshalitenga.
Katika mpango huu wakimbizi nao wanaonyesha hisia zao.
Mila na desturi ya Warundi na Wakongomani yuko tofauti. Sasa mazungumzo, mchezo na nini hawawezi kabisa wakawa kitu kama kitu kimoja.
Mara ukiongea Kikongomani karibu na Mrundi anajisikia kama unamtusi, kumbe unaongea tu kama kawaida.
Sasa unaona kambi kwanza imeshajaa, kwa hiyo ikiwa msongamano unakuwa mwingi, magonjwa nayo yatazidi kuwa nyingi. Kwa hiyo wangetafutiwa eneo yao wanakaa.
Hawa ni miongoni mwa wakimbizi waliokimbia toka nchini Burundi kukimbia machafuko yanayotokea nchini humo, wakiwa sasa wameanza makazi mapya katika eneo la kambi ya Nyarugusu wilayani Kasulu. Mimi ni Richard Katunka wa Star TV.